Jumanne nyingine, mpenzi mtazamaji, tunakutana katika kipindi chetu cha Serikali Mtandao. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na EGA, taasisi iliyoko chini ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Katika kipindi chetu cha leo tutakuwa na Shirika la Viwango Tanzania, naizungumzia TBS, ambapo tutaangalia ni jinsi gani mifumo ya TEHAMA ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi. Ndani ya kipindi chetu tuna sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya makala na sehemu ya pili ni sehemu ya majadiliano na maswali mbalimbali kutoka kwako wewe mtazamaji na kutoka kwangu mimi. Mtangazaji wako ni mimi Coleta Raymond, lakini ndani ya studio kama ilivyo ada yetu, siko peke yangu, nina wageni wawili kutoka Shirika la Viwango Tanzania. Ninaye Bi Reida Andusamile, yeye ni mkuu wa kitengo cha uhusiano pale Shirika la Viwango Tanzania. Hajakuwa peke yake, yuko na Bwana Jabir Sarehe Abdi, yeye ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana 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 sana.
Asante.
Katika mfululizo wa vipindi hivi vya Serikali Mtandao, mpenzi mtazamaji, utakwenda kuona kusikia ni kwa namna gani taasisi za umma na wananchi wanaelewa dhana nzima ya Serikali Mtandao. Lakini pia utakwenda kuona ni kwa jinsi gani ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi na utoaji huduma kwa wananchi ulivyoweza kuimarika. Kabla tujaendelea, tupate ujumbe mfupi.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi, unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu. Jisajili kupitia Gov SMS ya Wakala ya Serikali Mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Katika makala yetu ya leo tutaangalia ni jinsi gani TEHAMA ilivyoweza kuboresha utendaji kazi pamoja na utoaji huduma kwa umma ulivyoweza kuimarika. Lakini pia tutaangalia mifumo ya TEHAMA ilivyoweza kurahisisha kazi katika Shirika la Viwango Tanzania, naizungumzia TBS. Na kama una maswali yoyote mpenzi mtazamaji, baada ya kuangalia makala yetu unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia barua pepe yetu ya egovtz@ega.go.tz, au unaweza kutuma ujumbe mfupi kupitia simu yako ya mkononi kwa nambari 0744800295. Karibu uangalie makala.
E-government, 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 serikali mtandao.
Shirika la Viwango Tanzania TBS lilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 3 ya mwaka 1975 na kuanza kazi rasmi mwaka 1976. Kisha kuundwa upya kwa sheria namba 2 ya mwaka 2009 iliyoifuta sheria ya kwanza. Sheria mpya imelipa shirika uwezo wa kutekeleza majukumu yake pamoja na kusimamia shughuli za utayarishaji wa viwango na udhibiti wa ubora hapa nchini.
Majukumu ya kuanzishwa kwa taasisi hii, la kwanza ni kutayarisha viwango vya kitaifa, lakini la pili baada ya kutayarisha viwango ni kusimamia viwango hivyo vinavyotekelezwa, yani kwa maana ya kwamba bidhaa mbalimbali ambazo zinaingia ndani ya nchi, sheria hii inaipa mamlaka taasisi kuzisimamia bidhaa hizo kuwa katika kiwango kinachostahili. Na kwa kutumia sasa viwango ambavyo vinatayarishwa ndani ya nchi, lakini si ndani ya nchi tu, pia tunashirikiana na kanda na viwango ambavyo vinatayarishwa na taasisi hii kwa kushirikiana na ukanda wa Afrika Mashariki, ukanda wa SADC, lakini pia ukanda wa kimataifa kabisa tunashiriki humo mote. Na ili kuhakikisha kwamba viwango ambavyo vimetayarishwa vinakwenda kulingana na vile ambavyo tumetaka viende, basi sisi tunasimamia pia katika kuregulate, kuhakikisha kwamba viwango hivi vinasimamiwa na vinaenda vizuri.
Uandaji wa viwango ni shirikishi, ni lazima uwalete wadau mbalimbali, mkae nao chini, muweze kuzungumza na muweze kufikia mwafaka. Hasa kitendo cha kuwaita wadau hao na wataalamu ni gharama. Mtu mtoe Mtwara au mtoe wapi, mtoe wapi, aje hapa ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tunachokifanya sasa, Tunakuwa na kamati za kiufundi kwa ajili ya uandaaji wa viwango kwenye maeneo fulani fulani. Jamii nzima ya Watanzania inakuwa na wawakilishi kadhaa ambao wanawakilisha jamii kwa ujumla wake. Tunakuwa na wanazuoni, bimaana watafiti, walimu wa vyuo vikuu, tunakuwa na mamlaka za udhibiti, tunakuwa vile vile tuna Consumer Association, vyama au ushirika wa watumiaji wa bidhaa husika, tunakuwa na wajasiriamali na wazalishaji. Kwa hiyo unakuta kamati moja inakuwa na watu kama 12. Katika misingi ya kifedha pamoja na misingi ya kiuratibu, ni rahisi zaidi kufanyia kazi kamati ya watu wachache kuliko kusema ulete Watanzania wazima leo tuzungumzie, je, tunapozungumzia maji ya kunywa ubora wake yaweje? Sasa kamati hii ndogo ni watu wamebobea kwelikweli kwenye eneo husika, lakini Watanzania wako zaidi ya milioni 50. Tunapataje mawazo ya watu wengine ambao hawana nafasi ya kushiriki moja kwa moja kwenye kamati hizo? Sasa mifumo hii ya teknolojia ya habari na mawasiliano inatupa platform, inatupa uwezekano sasa wa kuwa na two-way traffic, uwezekano wa kupata mawazo ya watu wengi zaidi. Kwa hiyo wewe ni mtaalamu, upo Kigoma, uko Mbeya, uko Songea, bado una fursa ya kuchangia katika uandaaji wa kiwango husika. Mawazo yote ya wale wataalamu wanakaa jopo la watu wachache, wanayachambua na tunapata kitu kizuri kwa ajili ya taifa letu.
Kama tunataka kutayarisha kiwango kinachohusiana na magari, tunaweza tukawashirikisha watu wanaohusiana na magari, na sisi wenyewe tunakuwa secretariat katika kamati ya kuandaa kiwango hicho. Then kiwango hicho kinatoka kama kiwango cha taifa, na kwa maana ya kwamba sisi ni secretariat wa ile kamati iliyosimamia kutayarisha kiwango hicho.
Shirika la Viwango Tanzania, yaani TBS, kwa kuzingatia dhamana iliyopewa, imekuwa likitoa huduma bora ambazo ni utayarishaji wa viwango na uhakiki wa ubora. Ili kukidhi matakwa ya wateja, shirika limesimika mifumo mbalimbali ya TEHAMA ambayo imerahisisha utendaji kazi pamoja na kuhakikisha wateja wanapata huduma bora na kwa wakati.
Shirika la Viwango ni moyo wa viwanda. Huwezi kuwa na viwanda kama huna wanao control viwango vya kitu kinachozalishwa. Ni moyo wa viwanda, na kwa sababu hiyo katika kutayarisha viwango huandikwa. Huwezi kuandika kama huna masuala ya TEHAMA.
Ili wale watendaji wa serikali waweze kutenda kwa ufanisi, lazima tuwawekee mifumo ya TEHAMA. Unavyosikia kunakuwa na mfumo labda wa rasilimali watu, kuna mfumo wa fedha, kuna mfumo wa kodi, kuna mfumo wa biashara, kuna mfumo wa vitambulisho vya taifa. Yote ile mifumo inamrahisishia ule mtendaji ndani ya serikali, kwa maana ule afisa anayetekeleza kazi aweze kutekeleza kwa haraka. Kwa kitu ambacho alikuwa anakifanya kwa siku 7 aweze kukifanya kwa dakika. Sasa tukishamaliza hiyo au tukishafanikiwa hapo, kitu cha pili ni kuweka sasa mitandao, kwa sababu nikishatenda kwa haraka huku ndani ya ofisi lazima niweke mtandao wa kutoa ile taarifa imfikie mlengwa. Kwa hapo tunaweka mitandao kwa ajili ya kumfikia mlengwa. Na la tatu, ili mlengwa aweze kupata ile huduma, lazima tumpe madirisha ya kupokea zile huduma kwa njia ya mtandao. Sasa madirisha yenyewe yako ya aina nyingi. Kuna tovuti. Tovuti ni mojawapo ya dirisha ambalo mwananchi wa kawaida kabisa anaweza kaingia akapata huduma. Sasa kwa bahati nzuri, kwa sasa hivi tuna teknolojia za juu zaidi. Kuna simu za mikononi ambazo na zenyewe zina kwa kupitia dirisha la simu za mikononi tunaweza kuwafikia wananchi wengi zaidi ambao hata kama ana simu ya kawaida tu anaweza akapata ile huduma.
Mifumo ya TEHAMA ni nguzo muhimu sana katika utendaji wetu wa kazi wa kila siku. Tunaratibu uandaaji wa viwango. Kwa hiyo katika kuratibu huko tunahitaji kuwaita wataalam na wadau mbalimbali waweze kushiriki kwenye hiyo zoezi. Kuna masuala ya kuwapelekea taarifa, kuna masuala ya kuwafanya na wenyewe waweze kuwa na platform ya kuweza kupata taarifa hizo mbalimbali au nyaraka mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunatumia mifumo mingi. Mfumo mmojawapo ni mfumo wa mawasiliano kupitia mailing system. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mfumo ambao tunatumia katika kuwasiliana na wadau wetu.
Government Mailing System. Huu ni mfumo wa barua pepe uliotengenezwa na taasisi yetu na uko hapa, umewekwa hapa. Kwa hiyo taarifa zote zinatokea hapa na zinarudi hapa, hazitoki nje ya nchi. Kwa maana hiyo basi, kwanza tumeongeza usalama wa taarifa. Pili, tunaleta urahisi kwa taasisi za serikali kupata barua pepe ambayo wataiamini kwamba ni ya serikali. Tatu, kwa ujumla tu tumeziwezesha taasisi nyingi za serikali ambazo mwanzo walikuwa hawana ile Mfumo wa barua pepe wa mawasiliano ambao unaaminika kwamba huu ni wa serikali. Kwa hiyo tu kwa upande wa barua pepe tunafikiri tumepiga hatua kubwa, na kuna mifumo mingine midogo midogo shirikishi kama mfumo wa msaada ambao ni help desk na mifumo mingine ambayo inafuatilia miradi mbalimbali ya TEHAMA iliyoko serikalini. Kwa hiyo hiyo yote ni mifumo shirikishi na miundombinu yake shirikishi ambayo iko wazi kwa taasisi zote za serikali kutumia, ili mradi tu ukidhi mahitaji ya kutumia huo mfumo.
Mawasiliano mbalimbali ambayo sisi tunayo yanatumia mtandao, lakini mambo mbalimbali ambayo taasisi inataka watu wayajue tunatumia mtandao kuwasiliana. Kwa hiyo utakuta ukienda kwenye website yetu kuna vitu vingi viko mle, habari mbalimbali ambazo wananchi tungetaka wazijue, lakini pia tungetaka wapate elimu hiyo, tumekuwa tukitumia. Lakini pia tumekuwa tukielimisha watu kwa kutumia njia mbalimbali za mtandao.
Kwa upande wa mfumo wa Navision ambao mara nyingi unatumika na watu wa mahesabu au wahasibu, hiyo ni kwa ajili ya kutoa invoice, malipo yote ya taasisi kwa wateja wetu wote nje na ndani, ambapo kwenye Quality Management System tuna system ambayo kwa kifupi tunaitwa Qualimis, inayotumika na upande wa inspectors na certification officers na watu wa maabara. Kuna watu wa upande wa imports ambao kazi yao kubwa ni wanahusika na mambo ya bidhaa zote zinazotoka nje na kuingia nchini kwenye mipaka yote ya nchini kwetu, ambapo wanachukua sample kutokea sehemu mbalimbali. Wanapopata ile sample, wanaichukua details za sample, mteja ni nani na kila kitu, anaregister kwenye system. Then ile sample inatumwa maabara. Maabara anaipokea kama sample ikiwa na kodi tu bila kujua jina la mteja wala alileta hiyo sample ni nani. Maabara wanamaliza kufanya testing ya ile sample, wana-upload majibu, yanarudi tena upande uliotokea, ndio inaleta details zote za mteja, then taarifa inamrudia mteja kama sample yako imefaulu ama imefeli. Kwa mfumo mwingine tunatumia mfumo wa TANSIS ambao tunashirikiana na TRA, zile bill of lading zote na mizigo yote ambayo iko kwenye manifest ya container zozote kwenye shipping line zinazoingia kwetu tunakuwa tunazipata. Hivyo basi kwa kupitia hiyo manifest upande wetu unatusaidia kujua ni mzigo gani umeingia kwa quantity ipi na jinsi gani watu wetu wanajipanga kwenda kuchukua sample, na mzigo upi unatakiwa uwe sampled na upi unatakiwa utoke bila kuwa sampled kwa wateja, kwa sababu kama wao TRA wanaiarrange ile mizigo kulingana na meli ilivyofika. Kwa kupitia ile list sisi tunajua katika premise ipi uko mzigo gani na huo mzigo una contents gani humo ndani, kama ni chakula ama ni material ambayo kwa ajili ya shughuli za kibinadamu, tunaenda kuchukua sample zetu pale ambazo either ifanyike inspection pale pale kwenye hiyo container ama destination inspection ambayo mzigo unapelekwa either ni kwenye premise ya mteja, then tunachukua sample ikiwa eneo hilo na kuleta maabara zetu kwa ajili ya testing.
Uwepo wa mifumo ya TEHAMA umekuwa na manufaa makubwa sana kwa serikali na wananchi, na hasa katika eneo la kupunguza gharama na kurahisisha utoaji huduma kwa umma.
Kuna manufaa mengi sana. Na uwezo wa kutazama bidhaa zinazokuja kupitia mfumo wa TRA, TANSIS. Tuna uwezo wa kuingia tukajua bidhaa gani inasafirishwa toka wapi kuja kwetu, na kwa hiyo sisi tukajiandaa katika kuwahudumia wateja wale ambao wanakuja.
Kwa kutumia mifumo hii imekuwa ni rahisi kwetu na ni rahisi kwa wateja wetu, aidha wale wanaoingiza mizigo kutoka nje, kufanya kitu kiwa haraka haraka. Sample inakuja inachukuliwa mara moja, inaletwa hapa, inatumwa maabara, maabara anatoa majibu, mteja anapata ripoti yake online kuwa sample yako imefail ama imepass, release order inatoka huku kwake, anatoa mzigo wake mara moja.
Kwa hiyo inatusaidia sana kupunguza gharama. Leo chukulia tutumie gari kusambaza labda barua za mwaliko kwa wataalamu wetu, kamati ya wataalamu hapa Dar es Salaam. Kuna gharama ya mafuta, kuna gharama ya dokumenti zenyewe kuzichapisha zile nyaraka, kuna gharama ya watu, maafisa wetu. Kwa ujumla wake unaona kabisa kwamba badala ya ile fedha kupelekwa kwenye mafuta tungeweza kufanya mambo mengine ya kijamii, kutoa huduma nyingine mbalimbali za kijamii. Lakini mifumo ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA inakuwezesha ni ndani ya muda mfupi tu, pengine dakika mbili, unawafikia maelfu ya watu, mamia ya watu, mamilioni ya watu. Kwa hiyo ukija kuangalia kwa zile gharama za moja kwa moja Ni kwamba inasaidia sana kupunguza gharama za uendeshaji wa taasisi, na kama tunavyofahamu mara nyingi resources au rasilimali huwa ni chache. Lakini vile vile tunaweza kupata manufaa mengine kupitia opportunity cost. Ukiangalia labda gharama ya muda anaotumia afisa wetu kutembea mtaani, labda kugawa document na vitu kama hivyo, ukichukua ule muda ukampa majukumu mengine, labda afundishe wajasiriamali, labda awasaidie Watanzania waweze kuzalisha bidhaa nzuri zaidi na tuweze kupata masoko mengine ya ndani na nje mengi zaidi. Kwa hiyo sisi tunanufaika na tunaendelea kuboresha mifumo yetu ili tuweze kupata manufaa zaidi na kuongeza ufanisi wetu, wateja wetu wapate huduma kwa haraka, lakini mwisho wa siku Watanzania wote kwa ujumla wao waweze kunufaika sasa na mambo ya viwango na ubora kwa ujumla wake.
Swala la mtandao pia linaongeza sana uwazi na uwajibikaji, kwa sababu mambo mengi yanakuwa wazi kwenye mifumo. Kwa hivi ile na mtu haonani sana na watu. Mimi naweza kufanya hapa nikachukua hatua nikafanya maamuzi bila kuonana na mtu yeyote. Lakini zamani ilikuwa pia ukifanya hivyo ndio maana kulikuwa na nini ya rushwa. Kwa sababu rushwa ile kukutana na watu mara nyingi inaweza kusababisha rushwa au ushawishi. Lakini kwenye mifumo, kwa sababu unakutana na makaratasi tu na unafanya maamuzi, hivyo vishawishi vingine vinapungua sana.
Kwetu sie teknolojia ya habari na mawasiliano ina nguvu sana kwenye uandaji wa viwango. Kama tunavyofahamu, tunapozungumzia teknolojia ya habari na mawasiliano, tunazungumzia mifumo ya mawasiliano inayotumia katika ma TV, runinga, redio na mifumo mingine mingi tu ya kielektroniki na kidijitali kwenye kupeleka taarifa kama katika mfumo wa sauti, mfumo wa data na kadhalika. Kwa hiyo unakuta kwamba sisi sehemu yetu kubwa ni kufanya mawasiliano na wadau wetu ili tuweze kupata mchango wao kwenye kuandaa kiwango fulani. Sasa kivipi TEHAMA inatusaidia katika shughuli hiyo? Kwanza inaweka jukwaa. Jukwaa kwa maana ya platform, kwamba tunahitaji kuwa na platform ambayo inakuwa ni shared platform. Mambo yote yanayofanyika yaweze kupatikana pale. Kwa hiyo hata kama mtu yuko Mtwara, yupo Kigoma, ni mtaalamu na ana jambo fulani anataka achangie, inakuwa ni rahisi. Lakini vile vile kunakuwa na possibility, yani uwezekano ya wadau wetu kuweza kuweka input zao katika namna ya nyaraka, kupata mrejesho na taarifa zote ni kitu gani kinatokea katika kamati yake, kwa sababu tunaandaa viwango kwenye kamati maalum za kitaalamu. Lakini pili, inatusaidia katika mawasiliano, communication. Leo hii unapoandaa mkutano wa wadau, labda una viwango vitano, una wadau 100, uzunguke na gari labda Dar es Salaam nzima, kila mmoja umpe dokumenti, ni gharama na inachukua muda mrefu. Kwa hiyo ili kuongeza ufanisi na ubora katika utendaji wetu, mifumo ya TEHAMA imekuwa na mchango mkubwa kwenye mawasiliano. Kwa hiyo leo hii unaweza ukaupload dokumenti zako kwenye system na ukawafikia watu wengi zaidi kwa muda mfupi.
Pia tunaendelea kuimprove mifumo ya TEHAMA hapa TBS, kuimprove LAN kwa ajili ya communication kuwa improved zaidi, ili kuweza kutumia hiyo mifumo katika kutenda kazi kwetu. Kwa maana hiyo, improvement ya kwenye LAN ikishatokea na improvement ya mifumo yote kwa ujumla ya TEHAMA ikiimprove, ina maana tutachangia zaidi katika kutengeneza viwango, lakini pia katika kusimamia viwango na hivyo kuboresha mazingira ya uchumi wa viwanda ndani ya nchi.
Dhima ya Shirika la Viwango Tanzania ni kueneza uelewa na kukuza matumizi ya viwango na kanuni za udhibiti wa ubora katika sekta za viwanda na biashara, kwa nia ya kuunga mkono juhudi za kitaifa za kuzalisha bidhaa na huduma bora zenye uwezo wa kushindana katika masoko ya ndani na ya nje, huku lengo likiwa ni kukuza uwepo wa bidhaa na huduma bora na salama kwa umma wa Watanzania na kuchochea maendeleo ya taifa kiuchumi.
Utaratibu wa kwanza niliofanya ni kwamba wakati nilipokuwa na azma ya kuanzisha hapa mahali, nilijua kwamba mtaalamu wa kutengeneza mkate ninao, lakini ni mkate wangu wa nyumbani. Mnajifahamu ndio mtaalamu wa kutengeneza mkate wa biashara, utaalamu ninao, lakini nilikuwa nataka nipate standard, nilikuwa nataka nipate nikubalike katika jamii, nilikuwa nataka nipate mwongozo. Kwa hiyo nilichokifanya ni kwamba niliandika barua nikawakaribisha TBS ili waje wanifanye niingie katika hivyo viwango, mpaka tukafikia hatua ya kupata leseni. Tulikuwa na mchakato wa karibia mwaka mzima. Kwa hiyo hicho ndicho kilichopelekea kwamba kiukweli na sisi tulipoona kwamba Tumepata kile tukaona kwamba kumbe ilikuwa ni njia nzima, ni process fulani, na katika ile kuwa nao wanakuachia mfumo fulani ambao ukikaa na ule mfumo, kufuatana na ule mfumo, utajikuta sasa unaserereka katika kuendelea kutengeneza vitu vyenye ubora.
Kimsingi viwango ni vya namna nyingi sana. Kuna viwango vya bidhaa, kuna viwango vya huduma, namna ya kutoa huduma bora, kuna viwango vya mifumo na kadhalika. Teknolojia hii ya habari na mawasiliano imekuwa sana. Kwa mfano, kwa kupitia barcode unaweza kufanya traceability, ukaweza kujua kwamba hii bidhaa inayouzwa maeneo fulani kweli imethibitishwa au la. Kwa hiyo ni nguvu sasa hiyo ya teknolojia ya habari na mawasiliano, ambapo hata mtu ambaye yuko kijijini aghalab sasa leo hii anaweza kujiridhisha kwamba bidhaa hizi ni salama na ni bora. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano ni ya muhimu kweli kweli.
Katika utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao hapa nchini, Shirika la Viwango Tanzania limekuwa likikutana na changamoto mbalimbali.
Changamoto tunazokutana nazo katika matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, moja ni tamaduni. Watu kubadilika inachukua muda kidogo. Kuta wajumbe wengine kwenye kamati zetu wana soft copy, kwa maana ya nyaraka laini, ni shida kidogo kuzitumia kwa sababu ya teknolojia inapokuja, si kila mtu ni rahisi kuendana nayo. Kwa hiyo kwa wale wachache wa namna hiyo, tunaendelea kuingia gharama kuweza kutengeneza hizo hard copy ili na wenyewe ujuzi wao kuwasaidia Watanzania tuweze kuona.
Lakini si hilo tu, nguvu kazi pia. Tunaweza kuwa tunataka tuwe na wafanyakazi idadi kadhaa, lakini sio kila idadi tutakayoomba kwenye serikali tunaipata. Kwa hiyo saa nyingine tunakuwa na wafanyakazi wachache, na kimsingi hapa tuna wafanyakazi wachache wanaohusiana na mambo hayo ya TEHAMA.
Miundombinu muda mwingine ina changamoto zake, pamoja na uwekezaji mkubwa wa kwenye sekta ya TEHAMA katika taifa. Mathalan sasa hivi tuna mkongo wa taifa karibia nchi nzima sasa, karibia wilaya zote zimeunganishwa, lakini tuna data center ya kisasa kabisa kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini bado kuna changamoto ya maeneo ya remote area, maeneo ya nje ya miji, kupata connectivity, kuunganishwa na mitandao ya intaneti kwa haraka na uzuri. Unakuta kunakuwa kuna fluctuation, kuyumba yumba kwa mawimbi ya mawasiliano. Kwa hiyo hizo ni changamoto zinazotukumba, lakini changamoto zingine ni uwekezaji. Mifumo hii inahitaji uwekezaji wa awali mkubwa kidogo kwa mantiki ya physical infrastructure pamoja na hard infrastructure nyingine. Sasa hizo ni commitment ya fedha ni nyingi, kuwaorienti wafanyakazi wako nao waweze kwenda na spidi hiyo hiyo. Lakini tunamshukuru Mungu, wadau mbalimbali tunawafanya nao kazi, wadau maendeleo kuweza kutusaidia namna gani tunaweza kwenda na kasi hii na spidi hii ili kurahisisha utoaji wa huduma wetu kwa wananchi, lakini kuongeza ufanisi wetu wa ufanyaji wa kazi wa kila siku.
Ikiwa eGA ina jukumu la kusimamia na kuratibu jitihada za serikali mtandao hapa nchini, Shirika la Viwango Tanzania yani TBS limekuwa likishirikiana na eGA katika kuhakikisha matumizi ya TEHAMA yanaimarika.
EGA hawa ndio wanaosimamia hata sisi mawasiliano yetu ya mifumo ya email. Pia tunashauriana katika mambo mbalimbali yanayohusiana na TEHAMA. Sisi tunaweza tukawa consult wao wakatusaidia katika mawazo na katika kujenga.
Tunashirikiana na eGA kwenye kuhost website yetu kama mwongozo wa serikali unavyosema, kwa taasisi zote na za serikali zitumie huduma hii kutoka kwa eGA. Changamoto zipo, lakini nyingi ni faida kwetu, kwa maana tumeona security yao iko vizuri na support yao iko ya juu sana, tofauti na sehemu nyingine ambazo tulikuwa kwa kipindi hicho cha nyuma.
Tutaongeza viwango ambavyo tunavitengeneza katika nchi, lakini si hilo tu, tuna mpango pia wa kuwasogezea huduma karibu na wao, kwa maana ya kwamba tunataka tufungue zone offices, na tutakuwa kwa kuanzia na zone 5. Tunataka tufungue kaskazini ambapo tutakuwa na ofisi Arusha, tunataka tufungue kanda ya Ziwa, tutakuwa na ofisi Mwanza, tutafungua Mbeya, tutafungua Dodoma na tutafungua Mtwara. Na kwa kuanzia tumeshapeleka watu tayari, sio kama ni hadithi, tumeshaanza kupeleka watu lakini hazijawa ofisi kwa sababu tunabadilisha mfumo wa taasisi kwanza ili uruhusu kuwa na zone ndipo tupeleke, lakini tumepeleka in charge tu wa zile zone.
Gharama ya kutokutumia mifumo ni kubwa zaidi kuliko gharama ya kutumia mifumo. Japokuwa uwekezaji wa awali ni mkubwa, lakini ni lazima tuende huko ili kuongeza ufanisi wa shughuli zetu, lakini na kurahisisha utoaji wa huduma kwa Watanzania. Na Mwalimu Nyerere amewahi kutuhimiza katika hili kwamba timiza wajibu wako, inawezekana.
Government, e-government, e-government, serikali mtandao.
Haya mpenzi mtazamaji, nafikiri umejionea wewe mwenyewe ni kwa namna gani TEHAMA ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi katika Shirika la Viwango Tanzania, hiyo ni TBS. Lakini pia umeiona TEHAMA ilivyoweza kumega hatua katika utendaji kazi wake. Turudi kwenye majadiliano yetu. Hapa sasa ndo kipindi cha maswali na majibu. Tutakwenda kuelewa TBS hasa ni nini zaidi kiundani, ingawa tayari ulikwisha kuiona kwenye makala. Labda nije kwako Bi Roida, lakini pia Bwana Jabiri nitakupa ruksa ya kuchangia hapo. Mimi nataka nifahamu hii TBS hasa inashughulika na udhibiti wa bidhaa gani?
Shirika la Viwango Tanzania lina shughuli nyingi. Shughuli mojawapo ya udhibiti wa ubora wa bidhaa ni bidhaa zote zinazozalishwa hapa nchini. Ni kuanzia bidhaa za vyakula, bidhaa za nguo, condoms, sabuni, vifaa vya umeme na pia tunatoa elimu ya ufungashaji. Kwa hiyo zote hizo ni shughuli za udhibiti ubora. Kwa hiyo ambacho hatukifanyi ni udhibiti wa madawa na vipodozi. Hiyo vinafanywa na wenzetu wa TFDA ambao wako chini ya Wizara ya Afya, lakini bidhaa zingine zote Shirika la Viwango linahusika.
Asante sana. Sasa labda kuna lolote ambalo unataka kuchangia?
Labda niongeze tu alivyosema mwenzangu ni sawa. Katika bidhaa ambazo tunadhibiti ni zile ambazo zinazalishwa nchini kama alivyosema, lakini na zile ambazo zinatoka nje ya nchi pia TBS inadhibiti.
Aha. Aha. Asante sana Bwana Jabiri. Sasa nina swali moja fupi kidogo ambalo kidogo nichukulie mimi Coleta Raymond ambaye sasa hivi ninatengeneza sabuni yangu, si ndio? Nataka nije niilete pale kwenu, si ndio? Ni taratibu zipi ambazo napaswa nizifate?
Kwanza kabisa unatakiwa kutuma maombi Shirika la Viwango Tanzania kueleza haja yako ya kutaka kuthibitisha ubora wa bidhaa unazozizalisha.
Sawa.
Tukishapata hayo maombi yako, kama ni mjasiriamali tunakutambua kupitia SIDO. Kwa hiyo utakuwa na nakala ya barua kutoka SIDO ambayo inakutambulisha wewe kama mjasiriamali. Ndipo mkaguzi wa TBS atakuja katika eneo lako la uzalishaji ili aweze kukagua eneo la uzalishaji na pia kuchukua sampuli. Na siku anapokuja kukukagua ni lazima uwe katika uzalishaji ili aangalie process nzima ya uzalishaji inakwendaje. Kwa hiyo wataangalia, je, inakidhi matakwa ya kiwango cha sabuni? Wakipima na matokeo yakitoka kama itakuwa imefaulu, basi kama mjasiriamali unapata hiyo cheti cha kutumia alama ya ubora ya TBS. Na kama itakuwa imefeli, utaelekezwa ni nini ufanye ili uweze kurekebisha na hatimaye kufikia kiwango kinachotakiwa. Na kwa mjasiriamali ni bure, hakuna gharama yoyote, serikali inagharamia. Lakini baada ya miaka 3 na utaanza kulipia kidogo kidogo hadi kufikia 100%.
Tukiangalia kwa asilimia kubwa wajasiriamali, mtu mwingine anaweza tu akaamua kufanya biashara yake nyumbani tu. Si ajabu ameweka bidhaa zake pale uani, anakoroga, anatengeneza sabuni yake ili kuweza kupata kipato chake. Sasa nataka nifahamu huyu mjasiriamali anapaswa kuwa na vitu gani?
Cha kwanza awe na sehemu ya kuzalisha hizo bidhaa zake, sehemu ambayo kiafya ukiangalia kweli iweze kuleta picha ya kuzalisha bidhaa.
Aha.
Lakini taratibu kama zilivyokwisha elezwa na Bi Roida Ndusamile ni sahihi kabisa, ni rahisi. Anatakiwa aandike barua, ataweka ramani yake, sketch map ya wapi alipo, ataweka namba zake za simu ili tuweze kuwasiliana naye. Lakini yeye kama mjasiriamali kwa upande wa TEHAMA, kwenye tovuti yetu tumewawekea taratibu za kufuata ili waweze kuwa certified na TBS.
Sawa sawa. Aha.
Na zipo katika lugha zote mbili, kuna lugha ya Kiingereza na kuna taratibu katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo akisoma, akifuatilia kwa utaratibu, itakuwa rahisi yeye kufuata zile taratibu zetu ili aweze kupata huduma ya TBS.
Asante sana Bwana Jabir. Sasa hivi mtazamaji anakuangalia na ameelewa, si ajabu ulivyomwambia kwamba aingie kwenye tovuti, lakini bado hajaelewa hiyo tovuti ina anwani gani, yaani aingieje ili aweze kupata hayo yote ambayo unayozungumzia sasa hivi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Tovuti yetu ni rahisi sana. Ni www.tbs.go.tz.
Mimi nataka nifahamu mnatumia mifumo gani katika utendaji kazi wenu na ambapo moja kwa moja mnamrahisishia huyu mwananchi ili aweze kupata huduma kwa uhakika. Sijui nianze na nani, Jabir au
Tuna mifumo mbalimbali ambayo tunaitumia katika utendaji wetu ili kumrahisishia mzalishaji ambaye ni mdau wetu mkubwa. Kwanza kabisa kama alivyosema mwenzangu Jabir, tuna tovuti ya TBS. Hiyo tovuti pia inamwezesha yule muombaji kuchukua kudownload form Kwa ajili ya kuomba kupatiwa alama ya ubora ya TBS. Kwa hiyo anaweza akaingia tu kwenye tovuti yetu akapata hiyo fomu kwa ajili ya kutuma maombi katika Shirika la Viwango Tanzania. Vile vile yule mjasiriamali kama bidhaa yake itakuwa imekaguliwa na majibu yakatolewa, pia tunatumia email au barua pepe, tunamtumia majibu kwa barua pepe. Kwa hiyo majibu anapata kwa urahisi na kwa muda mfupi anakuwa ameshapata majibu na kujua kwamba bidhaa yake imefaulu ama imefeli.
Labda kwa nyongeza, sisi tuna mfumo wa ndani ambao tunauita Quality Management Information System, lakini tumezoea kuita kwa kifupi Qualimis. Mfumo huu tumeuboresha.
Sawa sawa.
TEHAMA imetusaidia sana. Kwa sasa ripoti zetu zinazotoka maabara zina uwezo wa kumfikia mteja moja kwa moja kupitia barua pepe yake.
Sawa.
Kwa hiyo mfumo baada tu ripoti ile kutimia na kuwa approved ama kuthibitishwa na mkuu wa maabara, ripoti ile ndani ya dakika moja inamfikia mteja kupitia kwenye barua pepe yake. Na mfumo huu kuna maboresho makubwa TBS tumefanya.
Sawa sawa.
Tuna ofisi zetu mipakani. Tuna zono upande wa Mwanza tunaita Lake Zone, tuna ofisi kaskazini tunaita Northern Zone, tuna ofisi Mbeya huku tunaita Southern Highlands Zone, lakini pia tuna ofisi za boda.
Sawa.
Kuna ofisi Horohoro, tuna ofisi Tanga Port, tuna ofisi Holili, tuna ofisi Namanga, tuna ofisi Sirari, Mtukula, sasa hivi tupo mpaka Tunduma. Lakini huko kote nilipopataja, kwa kupitia mfumo huu huu wa Qualimis, wateja wetu wanaweza kupata huduma kwenye ofisi zetu ama moja kwa moja kwenye barua pepe zao. Na niseme tu wadau wetu wa maendeleo Trademark East Africa wametusaidia kwa kiasi kikubwa katika mwaka huu wa fedha kuhakikisha wajasiriamali na wateja wetu wengine wanapata huduma kwa kupitia mifumo ya TEHAMA.
Labda nirudi kwako Bwana Jabili, kwa nini mmeweka hizo ofisi kwenye baadhi ya mipaka ya nchi?
Kwenye maeneo haya ya boda mizigo kule inapita. TBS lazima ahakiki ubora wa hiyo mizigo. Lakini pia kuna wazalishaji wa ndani ya nchi, lazima TBS iwafikie na iweze kuwapatia huduma. Sasa kwenye upande wa TEHAMA tumehakikisha mifumo yetu inafika kwenye hizo ofisi zetu. Na hivi tunavyozungumza, ripoti ambazo zinatoka kwenye maabara zinaweza zikapatikana kwenye ofisi yoyote ya TBS ndani ya nchi hii. Lakini tumerahisisha zaidi. Yeye mjasiriamali ama yule mtu ambaye anaingiza mizigo atapata ripoti yake kutoka maabara moja kwa moja kupitia barua pepe yake.
Sawa. Mimi nataka nizungumzie muda ambao huyu mteja sasa hivi anataka kujibiwa, sio tangu aanze zile prosesi za kuuliza, labda ametuma kwa ajili ya kuhakikiwa kudhibiti hiyo bidhaa yake, inachukua muda gani mpaka aweze kupata majibu?
Mbali na ofisi za mipakani kama alivyosema mwenzangu na ofisi za kanda, pia tuna mawakala nje ya nchi ambao wanafanya ukaguzi wa bidhaa kabla hazijaja hapa nchini.
Aha.
Kwa bidhaa za kawaida ambazo ziko katika viwango vya lazima, sio bidhaa zote ambazo zinakaguliwa huko nje.
Kwa mfano.
Mfano bidhaa kama magari tuseme. Magari lazima yaliyotumika lazima yakaguliwe huko yalikotoka.
Ah.
Tuna mawakala Japani, tuna mawakala Uingereza, tuna wakala na Dubai. Na kwa upande wa bidhaa zingine tuna mawakala ambao ni SGS na Bureau Veritas ambao wanakagua bidhaa zingine zote mbali na magari. Na bidhaa zingine zote ambazo nasema inaweza kuwa ni nyaya za umeme, inaweza kuwa ni matairi, inaweza kuwa ni vyakula. Kwa hiyo ndo tuna utaratibu huo wa kufanya ukaguzi.
Aha.
Kwa hiyo chini ya utaratibu huo bidhaa zote lazima zikaguliwe huko zinakotoka. Na yule muagizaji wa bidhaa anapewa cheti kama bidhaa yake imekaguliwa. Na kile cheti kinatumwa kwa kupitia TEHAMA.
Sawa sawa. Tanzania.
Kinatumwa kwa maafisa wa TBS kwamba hii bidhaa imekaguliwa na cheti chake ni hicho hicho. Sasa yule bidhaa itakapofika, yule mdau atapeleka kile cheti kwamba jamani, bidhaa yangu imekaguliwa na cheti ni hiki. Na sisi kwenye mtandao tutakuwa na kopi ya ile cheti kwamba kweli bidhaa ilikaguliwa na ule mzigo unaruhusiwa kuingia nchini.
Kwenye baadhi ya mipaka yetu Tanzania kuna mfumo ambao mnatumia uliuita Qualimis. Sasa vipi kwenye hizi nchi za nje mnatumia mfumo gani katika utendaji kazi?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Katika ofisi hizi ambazo ziko nje ya nchi, huko Japan, China, mfumo ambao tunautumia kwa Kiingereza unaitwa Conformity Assessment Management System.
Maofisa wetu, wakaguzi wetu wanatumia poto kuhakiki vile vyeti vyote vya ubora vya hizo bidhaa ambazo zimehakikiwa huko nje ya nchi. Kwa mfano kama alivyosema mwenzangu, bidhaa kama magari ambayo yametumika na bidhaa nyingine, yule Mtanzania ama yoyote ambaye anaingiza mzigo kuja Tanzania, maanake atapewa cheti cha ukaguzi wa bidhaa yake. Sasa ili tujue sisi kama cheti kile ni sahihi, tunatumia mifumo hiyo kuhakiki uhalali ama ukweli wa cheti kile. Lakini niongezee tu kwa nchi ya China, tunashirikiana na serikali ya China pia kuna wakala ambao anaitwa CCIC, lakini huyu anatumika kwenye bidhaa nyingine ukiacha magari, amba mawakala wengine ni SGS na Bureau Veritas. Kwa hiyo huyu mfanyabiashara kama amenunua kitu China, akapima kule kule China, akaambiwa hiki kitu kimepass kwa viwango vya Tanzania, maana yake tumemsaidia, ataweza kununua hiko kitu atakileta Tanzania. Vinginevyo atanunua kitu ambacho ni substandard ama duni, na sisi taratibu zetu ni aina mbili tu, kama kitu ni duni, kuharibu huo mzigo hapa hapa, ama kwa gharama za yule mteja kuurejesha huko huko kwenye nchi iliyotoka. Sasa TBS inamjali mfanyabiashara, ndio tukaamua tuanzishe huo mfumo wa PVOC kukagua bidhaa nje ya nchi.
Aha, asante sana. Labda nirudi kwako Bwana Jabir. Mimi huwa nataka nikuswalike, Waswahili wanasema, sio? Kwenye maswali ambayo yanahusiana na mambo ya TEHAMA sana. Vipi, mmejidhatiti vipi katika kutumia TEHAMA ili kudhibiti ili wimbi la hawa wafanyabiashara ambao sio waaminifu?
Kwa zile bidhaa ambazo zinazalishwa hapa hapa nchini, kuna kitu tumeanzisha tunakiita electronic mark. Sisi tuna alama yetu ya ubora ambayo mtu tukimcertify ama tukimthibitisha ya kwamba bidhaa yake ina ubora, huwa tunampa alama ya ubora, anaiweka kwenye bidhaa yake. Sasa ile alama kwa sasa jinsi ilivyo iko kama static, sio, huwezi kuiscan na huwezi kujua, mtu mwingine anaweza akaifoji. Lakini kwa kupitia huu mfumo wa e-mark ama electronic mark, wa Tanzania ama walaji watakuwa wana uwezo wa kujithibitishia wao wenyewe kwa kutumia simu zao. Kutakuwa kuna app ambayo inaitwa Scan Code, ana download hiyo application, then anakwenda kuscan ile mark yetu ambayo tunaita electronic mark. Akiscan ile mark labda kwenye kikombe hiki, kama kungekuwa kuna ile alama ya ubora, akiscan itamjulisha kuwa kikombe hiki kimezalishwa na mzalishaji fulani. Sasa tuchukulie mfano wa maji. Mtanzania huyu amekwenda kununua maji kwenye supermarket, amejaribu kuscan. Katika kuscan ile alama ya ubora, labda tuchukulie hayo maji yanaitwa ni ya kampuni A, lakini katika kuscan majibu anaompa kuwa alama ile ya ubora ni ya kampuni C.
Si.
Moja kwa moja Mtanzania huyu ama mlaji huyu atakuwa anajua kabisa bidhaa hii haina ubora na huyu mtu amefoji hii mifumo. Kwa hiyo hawa wazalishaji sasa watakosa wanunuzi. Kwa hiyo tunaona sasa TEHAMA itawasaidia wazalishaji wale ambao wamethibitishwa na TBS kuwa tunawalinda na Watanzania ama walaji tutakuwa tumewasaidia. Lakini hivyo kwa bidhaa ambazo tunazizalisha ama zinakuwa zinathibitishwa ndani ya nchi. Kwa hizi za nje kuna mfumo unaitwa ISM, Imports Standards Mark. Hii unaanza hivi karibuni. Mfumo huu kwa bidhaa yoyote inayotoka nje ya nchi, nayo itakuwa ina alama ya ubora, itakuwa ina maandishi madogo TBS, lakini pia itakuwa na hiyo ISM mark. Kwa kutumia hizo hizo app, Mtanzania huyu ama mlaji huyu akiiscan itampa majibu.
Kuna swali kutoka kwa Bwana Faisal, huyu ameuliza swali lake kutoka Zanzibar, nafikiri huyu ni ndugu yako Bwana Jabir. Anasema utaratibu wa uandaaji viwango na uhakiki wa ubora ukoje ukihusisha na mifumo ya TEHAMA inayotumika? Bwana Faisal anajibiwa kwanza na Wabara, alafu Wazanzibari atakujia sasa hivi. Karibu Bi Roida.
Kwanza kama nilivyosema, fomu zetu zinapatikana kwenye tovuti ya shirika ambayo ni www.tbs.go.tz.
Sawa.
Kwa hiyo fomu inapatikana pale, atajaza fomu, ataambatanisha na barua ya maombi.
Barua ambayo imeandikwa kwa mkono.
Anaandika kwa mkono kwenda kwa mkurugenzi mkuu.
Aha.
Kwenda kwa mkurugenzi mkuu akiomba kuthibitisha ubora wa bidhaa anayozalisha.
Aha.
Tukishapata hiyo barua, na yeye anakuwa na namba, atakuwa ameandika namba za simu kwenye ile barua yake, tutamjibu na tutampigia simu ni lini tutakwenda kumtembelea katika kiwanda chake, na kwamba katika siku hiyo tutakapokwenda kumtembelea lazima awe katika uzalishaji. Kwa hiyo tukishamtolea taarifa kwamba tunaenda, mkaguzi atakwenda kule, atachukua sampuli kama nilivyosema, atakagua mazingira ya uzalishaji, sampuli zitakuja katika maabara ya TBS, zitapimwa, majibu atatumiwa kwa barua pepe. Kama kuna marekebisho ataelekezwa jinsi ya kurekebisha, na kama atakuwa amefaulu basi atapata alama ubora ya TBS. Kwa kifupi, huo ndio utaratibu ambao unatumika katika kuthibitisha ubora wa bidhaa ya aina yoyote ile.
Asante sana. Nirudi kwako Bwana Jabiri kabla sijakupa ruhusa ya kuchangia hilo. Mmezungumzia tu kuhusu barua pepe, si ndio? Vipi kuhusu kutumia simu ya kiganjani au bado?
Kwa kutumia simu ya kawaida katika huu mwaka wa fedha tunakwenda nao, kutakuwa kuna namba maalum. Mtu atakuwa na uwezo wa kuwasiliana na TBS, kwa maana anaweza akatuma message akajibiwa, lakini pia tuna namba ambazo ni za bure.
Safi sana.
Mteja anapiga simu bure TBS, yeye akipiga sisi TBS ndio tunachajiwa, yeye hachajiwi na anapata maelezo yote. Kwa hiyo namba hiyo tunayo.
Unaikumbuka labda uweze kuitaja?
Ya mimi naikumbuka ni hotline hiyo, ni namba yake ni 0800 110 827.
Nilikuweka pembeni kidogo Bwana Jabiri, sasa naomba nikurudishe ili uweze kuendelea.
Asante, nashukuru sana. Labda kwa ufafanuzi zaidi kwa Bwana Faisal, mahusiano yaliyopo kwenye uandaaji wa viwango na njia ambazo sisi tunazitumia kudhibiti. Ningependa kumjulisha tu hivi viwango vya Kitanzania jinsi tunavyoandaa, tunafanya reference na wenzetu viwango vya kitaifa ama vya kimataifa.
Sawa.
Kuna taasisi ama kuna shirika la viwango duniani kama ISO, lakini pia mashirika ya viwango ndani ya East Africa. Kwa hiyo katika kuandaa viwango vyetu tunafanya reference kuangalia na wenzetu, lakini lengo ni nini? Ni kuhakikisha viwango vyetu tukithibitisha kitu basi kinakuwa ni cha kimataifa. Popote pale mtu anaweza akauza bidhaa yake kwa sababu inaweza ikacomply na kiwango cha nchi yoyote ile. Kwa hiyo hii nimejaribu kumfafanulia kidogo aweze kuona viwango vyetu vina uhusiano gani na jinsi tunavyothibitisha.
Unakuta kuna bidhaa zingine ukikutana nazo mtaani hazina ile alama ya TBS. Sasa nataka utufafanulie kidogo kwamba kuna bidhaa ambazo mmezitenga rasmi kwa ajili ya kufanya ukaguzi huo ama mnazikagua zote, na kama mnakagua zote, kwa nini hizi zingine hazina alama ya TBS?
Changamoto tulionao ni kwa wajasiriamali.
Sawa sawa.
Wajasiriamali wengi ndio wamekuwa wakizalisha kienyeji na kuziingiza sokoni, lakini hao tunawasaidia kama nilivyosema, tunawasaidia kwa kuwapatia mafunzo ili na wao waingie kwenye mfumo unaotakiwa na kufata taratibu za kuthibitisha ubora wa bidhaa zao, na hatimaye na wenyewe wawe na viwanda vikubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunakuwa tukiwasaidia, maana sisi sio polisi kwamba labda tuwafukuze au tuwasiendelee kuzalisha. Hapana, tunawakusanya pamoja, tunawapa hiyo elimu na wenyewe wanaanza kufuata utaratibu.
Hapana.
Na tumekuwa tukiomba halmashauri ziwatengee maeneo maalum kwa ajili ya kuzalishia, maana wengi changamoto hawana maeneo ya kuzalishia. Pale itakuwa ni rahisi kwa TBS kuwafuatilia na kukagua mazingira yao ya uzalishaji. Sasa hizo ndo jitihada tunazozifanya ili kuhakikisha kwamba soko la Tanzania linakuwa na bidhaa bora pekee, kuanzia hawa wajasiriamali wadogo mpaka wazalishaji wakubwa. Kwa upande wa viwanda vikubwa hatuna tatizo, wengi wanakidhi matakwa ya viwango na tunawafanyia ukaguzi wa mara kwa mara sokoni na viwandani. Mara zote wanakuwa wanakidhi matakwa ya viwango kulingana na bidhaa wanazozizalisha.
Sasa nataka nifahamu, kwa hiyo nyinyi ukaguzi wenu sio wa bidhaa tu, ni mpaka package yenyewe inavyokaguliwa, sio? Labda pale mnaangalia vitu gani katika ile package?
Tunaangalia uimara wa ile package, lakini ile package inapohifadhi hiyo bidhaa yenyewe ndani, lazima tuiangalie kemikali zilizopo ili isiweze kuharibu ile bidhaa yenyewe. Lakini ile package ina lebo, kwa maana zile taarifa ya bidhaa ambayo iko ndani. Kwa hiyo zile taarifa kwetu sisi ni za msingi sana. Kwa mfano nchi kama yetu ya Tanzania, lugha ambazo zinazotumika pale ni mbili, kuwa mtu anaweza akaandika kwa Kiswahili, anaweza akaandika kwa Kiingereza.
Sasa vipi kwa hizi bidhaa ambazo zina lugha ambayo haieleweki, especially za Kichina nyingi tumeonaga hivyo.
Labda niseme hapo kwamba vigezo ambavyo vinazingatiwa na hao wakaguzi wetu wa nje kwa bidhaa ambazo zinatoka nje ya nchi, kwamba ni moja ya kigezo ni kwamba hiyo bidhaa iwe na lugha ya Kiingereza na labda na lugha ya hiyo nyingine kama ni Kichina, lakini na Kiingereza kiwepo. Sasa bidhaa kama ikija na lugha ya Kichina kwa Mtanzania kutumia itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo wanaangalia pia hiyo bidhaa kwamba je, imeandikwa, maelezo yake yameandikwa kwa lugha ya Kiingereza pia.
Nataka nifahamu ushirikiano wenu baina ya nyinyi Shirika la Viwango Tanzania yani TBS pamoja na eGA ukoje kiutendaji kazi?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Sisi na eGA tuna mashirikiano ya karibu sana. EGA wanaandaa guidelines ama miongozo kwa ofisi za serikali. Mifumo gani ya kufata, taratibu gani zizingatiwe, kulinda mifumo, kulinda taarifa za serikali. Na labda niseme tu kwa kushirikiana na EGA, TBS sasa hivi tunatumia official emails, hizi barua pepe kwa kutumia mfumo wa serikali ambao unaitwa Government Mailing System ama GMS. Lakini EGA wana host hizi tovuti na mifumo mbalimbali. TBS website yetu kwa sasa iko katika server ama inakuwa hosted pale EGA.
Nini mipango yenu ya baadaye katika utendaji kazi wenu?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mipango yetu ya baadaye ni mingi, hasa kwenye mwaka huu wa fedha. Tunaamini wafanyabiashara ama walaji watanufaika sana na Shirika la Viwango Tanzania. Kwa mfano hivi tunavyozungumza, mfumo wa ulipaji wa kielektroniki tayari uko katika maandalizi. Muda sio mrefu tutaanza kulipia huduma za TBS kwa kutumia mifumo ya simu kama vile M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money na mingineyo. Lakini TBS kwa kupitia hizi commercial banks tayari tumeshaanza mazungumzo na tunatarajia muda sio mrefu wafanyabiashara badala ya kuhangaika kuja kwenye ofisi za TBS kupata zile invoice, waweze kwenda tena benki kwa miguu wakafanye malipo, walete deposit slips TBS. Sasa kwa kutumia mfumo anaotaka yeye, either wa benki au wa simu, anafanya malipo kwa kutumia namba ile ya invoice na TBS automatically atapata hayo malipo. Na sisi tutakapopata hayo malipo tutamjibu kwa tumepata malipo yako ambayo yanatokana na maombi fulani.
Labda kwa kuongezea pia TBS imefungua akaunti ya Twitter na Facebook ambao pia wadau wataweza kutuma maoni yao, wakatuma malalamiko yao na sisi tukawajibu kwa muda unaotakiwa. Kwa hiyo tumejizatiti pia katika hilo kuhakikisha kwamba malalamiko na changamoto ambazo zote ziko sokoni tunazitatua kwa haraka na mteja au mzalishaji anaridhika bila anakuwa hana kinyongo chochote.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kwa mimi nilichojifunza sasa hivi, maisha au utendaji kazi bila TEHAMA ni sawasawa na sifuri. Kabla sijarudi, naomba tupate ujumbe mfupi.
Oya vipi? Mbona umeshika tama mzee?
Sasa rafiki yangu. Unajua naweza nikaikosa nafasi ya kujiunga chuo kikuu japo nimeteuliwa. Sina pesa na hakuna mtu wa kunikopesha. Yaani nakuwa nabaki na masikitiko tu yani.
Hivi ushawahi kusikia kuhusu mikopo ya elimu ya juu?
Haya mshaji wangu, si mambo ya kwenda mjini rafiki yangu, Dar es Salaam huko. Mimi nauli sina bwana.
We vipi? Si una simu ya mkononi hiyo hapo?
Ndio nayo.
Ingia kwenye tovuti kuu ya serikali www.tanzania.go.tz kwenye sehemu ya nifanyaje kuomba. Hapo utapata kutembelea bodi ya mikopo ya elimu ya juu na utaratibu mzima na mambo mengine yote, masharti mengine na kujaza fomu na jinsi ya kupata.
Acha bwana.
Waka bwana.
Bwana
We vipi?
Ni kweli, tembelea tovuti kuu ya serikali kwa elimu, maarifa na huduma za haraka mahali popote wakati wowote. Upate taarifa kama vile sheria, sera na hata lile gazeti la serikali ambalo lilikuwa halipatikani sasa linapatikana kwa kupitia tovuti kuu, na vile vile anwani za balozi za nje na zilizopo nchini na anwani za taasisi za umma.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Baada ya kupata ujumbe mfupi, labda nirudi kwako Bwana Jabili. Kuna baadhi ya taasisi za umma bado hawajaanza kutumia TEHAMA, labda unawaambia nini?
Nashukuru ndugu mtangazaji, kama ushauri nizishauri tu taasisi za umma kuwa zifanye kazi kwa karibu sana na EGA. EGA wana help desk ambalo linaweza likakusaidia kama huna mifumo au kama unataka kununua mfumo, kuna taratibu za manunuzi za kuzingatia. EGA utaweza kupeleka yale matakwa yako kuwa unataka kuanzisha mfumo fulani. EGA watakushauri hapa kitu gani cha kufanya. Sasa kutokana na EGA kuisaidia TBS na baadhi ya taasisi, niseme tu kuwa niiombe serikali yetu nzuri ya Tanzania, serikali sikivu, iweze kuisaidia EGA kama kuna changamoto zozote wanazo za kibajeti, za rasilimali watu iweze kuwasaidia, lakini lengo ni nini? Serikali iweze kufikisha huduma kwa walaji, kwa Watanzania kwa wakati. Asante sana.
Asante sana Bi Rida.
Kama alivyosema Bwana Jabir kwamba TEHAMA inasaidia kuongeza ufanisi katika utendaji kazi wetu. Kwa hiyo inabidi wote, taasisi zote za serikali tutumie TEHAMA. Lengo ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda katika kasi ambayo inatakiwa na tunaongeza ufanisi katika utendaji wa majukumu yetu ya kila siku. Asante.
Asante sana. Mimi binafsi yangu niwashukuru sana kwa kuwa nami tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi sasa tunafikia tamati. Lakini pia nikushukuru wewe mtazamaji ambaye ulikuwa nami tangu tunaanza. Na nikutake tu usiache kuangalia kipindi cha Serikali Mtandao kila siku ya Jumanne muda na wakati kama huu. Naitwa Coleta Raymond, tukutane Jumanne ijayo. Kwa heri.
Mtandao mawasiliano serikalini imerahisisha mawasiliano serikalini. Teknolojia, habari, mawasiliano imewezesha vitu kuwa rahisi, kusimamia na kuratibu, kutoa msaada kiufundi, mifumo shirikishi ya TEHAMA.